Piga huyu anayenifuata mbio kila saa, naona anapiga piga simu. Imani yangu inaniambia nimuombee, wacha nikuombee baba.
Mtume wa Mungu.
Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Habari yako?
Nzuri.
Ya, imani yangu imenituma nikuombee sasa hivi. Sasa uko tayari?
Asante sana. Hata niko na mawazo mabaya sana ndio sasa hizi.
Uko na mawazo mabaya?
Yaani mawazo mabaya kwa sababu nasukumwa mbio sana na ndugu zangu mpaka kwa ukuta.
Ndio sababu nimekupigia nikuombee. Nataka nikuombee kabla uingie mawazo mabaya.
Ya. Ya. Na mawazo hata ukinichunguza kiroho tena huyu ndugu hapo vizuri.
Baba wa mbinguni akutende mema.
Amen.
Baba mbinguni akusaidie.
Amen.
Na wewe umpokee Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Na ukubali kusimama na Mungu na Mungu akubali kusimama nawe.
Amen.
Atakusaidia tu wakati ambapo majaribu yanazidi. Amen.
Amen.
Na atasimama zaidi.
Amen. Amen.
Nikutume mahali.
Amen.
Ukiangalia mahali walibomoa nyumba.
Mahali walibomoa nyumba, yes, yeah.
Yes.
Yeah.
Unaona, unaweza ona mahali kulikuwa na sitting room.
Yes, yeah.
Enda tu katikati, utokee mahali kulikuwa na mlango,
Yeah.
uchimbe hapo katikati mahali kulikuwa na sitting room. Chimba tu shimo kubwa round, upanue tu, alafu chenye unapata hapo please unipigie picha ama unipigie, sawa?
Kwa nyumba ile ambayo ilibomolewa kwa sababu wamebomoa mara mbili.
Ilibomolewa.
Ana nikuelezea kidogo, walibomoa mara mbili, room ilikuwa mbili, si ndio?
Yes.
Alafu ikabomolewa.
Yes.
Ikabomolewa room moja.
Yes.
Alafu sasa hii ya pili kuna mabati imetoka.
Yes. Nataka kuende kwa ya kwanza.
Oh, hii ya kwanza, si ndio?
Yeah.
Ilibomolewa ya kwanza ikaanguka kabisa chini.
Yes.
Ehe.
Hiyo ndio kitu ambao walifanya usiku na ndio imewaletea shida, inataka kuangamiza.
Nimekupata sasa. Yeah.
Enda mahali nyumba ya kwanza ya kubomolewa, sawa?
Yeah, unajua sasa hii nyumba ilikuwa jikoni yangu na baadaye nikahama.
Yes.
Yeah.
Alafu uchimbe uone vizuri mahali pa sitting room. Then uchimbe pale shimo kubwa, maana hutajua exactly ni wapi wewe, lakini utachimba kubwa tu, yani na isiende sana chini, karibu jembe moja moja utaipata. Moja mbili, moja mbili.
Yeah, nataka nielewe vizuri kwa sababu kuna jikoni, si ndio?
Yes.
Ile jikoni ambayo ilikuwa ni mama akipikia.
Yes. Yes.
Alafu kuna room nyingine hapa hivi ambayo imebomolewa na mabati imetolewa juu.
Wachana ya mabati juu. Unaona vile mikosi?
Yaani mabati imetolewa haiko saa hizi, imebaki tu ukuta.
Yes.
Imebaki tu ukuta, mabati imetolewa lakini imebaki ukuta. Kwa hivyo tulikuwa na room mbili hapo. Kwa sasa kati hizi mbili ni gani?
Iko na room?
Iko na room mbili.
Yes.
Yaani ni nyumba moja tu straight, si ndio?
Yes.
Alafu moja imebomolewa, imewekwa flat chini. Hii ilikuwa jikoni, ilikuwa ni mama akipikia ndani.
Ya jikoni ndio nataka uende kwa
Alafu kuna ingine imebomolewa, alafu tena mabati imetoka juu.
nataka uende kwa ya jikoni.
Oh, ya jikoni eh?
Yes, wachana na ingine. Chanzo cha jikoni, yani hii mahali ambapo tu ni kama sitting room. Yani hii iko tu hapo mahali pa kwanza. Mahali pa mlango unaingia, nataka kuchimba hapo katikati.
Oh.
Wachana na hii. Matokeo ya jikoni ndio inasababisha hii na imeleta sasa, ndio imeinuka, ndio inafanya kazi sasa. Ndio wakisema mtu anawekangu uchawi kwa boma ni boma.
Oh.
Alafu na mtu akuchukulie video, mnitumie hiyo video, sawa?
Oh. Okay.
Alafu mtu anasema nabii ana maono. Kama nyumba zinabomolewa, ile ya kwanza, ya pili, wachana ya pili, chanzo ni kile cha kwanza. Madhabahu, watu ambao walikuja wakapanda vitu katika familia. Yesu anasema uje kwake. Nashukuru Acha nikupigie, umenitumia shilingi 200 kama sadaka, mimi nakuombea. Ulemewaye upate. Rebecca, shika simu. Hello Rebecca, Bwana asifiwe.
Nimeshika.
Umeshika?
Hello. Hello.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, unaongea na Nabii Asheri, Mungu akubariki sana.
Kwa majina ni Rebecca.
Ya, Mungu akubariki.
Yeah.
Na ningependa kuomba pamoja nawe. Rudisha TV volume chini.
Yeah.
Rudisha volume ya TV chini.
Ati?
Rudisha volume chini ama ni nini?
Nimerudisha. Nimerudisha.
Asante. Ningependa kuomba pamoja nawe.
Eh.
Mungu akubariki na kutende mema. Amen.
Amen.
Na wewe mwenyewe katika kujitakasa, kwa sababu shida ambayo itatokea, ambayo naona vita kati yako na mama, ambayo utamuita mama mkwe, mama mkwe, mama manani.
Amen.
Vita vimesimama vizito, alafu majaribio yamekufuata mengi. Ili jambo halijakupa utulivu katika moyo wako. Unashindwa kuwaza jambo lipi ili upate uepukane naye yote. Unasikia Rebecca?
Mm.
Ya, Mungu akusaidie, kwa sababu jambo ambalo naliona lizito ambalo litakuja kwako ni magonjwa ya kujikuna mwili. Itakusumbua sana mpaka utashindwa, ni kama umbu zimeuma mtu, alafu utakuta mwili wako unavimba, yani hata nguo huwezi vaa, yani unasikia kwamba ni kama inakuwasha sana.
Amen. Amen.
Ya, kwa hivyo ningependa Mungu wa Israeli akuondolee. Alafu majaribu na laana ni kama zimekuzingira, uko katikati ya majaribu na laana. Najaribu kuangalia chanzo chake mali zinatokea, lakini naona mto tu unaingia kwako, mto wa maji unaingia kwa nyumba yako, lakini nikiangalia mwenye anamwagilia maji amejificha. Mungu amenificha mpaka sura. So sielewi kwa nini Mungu anifiche. Ni nani anayekutendea yote ambayo amesukuma? Ni kama kwako kumekuwa kama maangamizi. Majaribu ni mengi, mateso ni mengi, na utapitia mateso sana hata na watoto. Kwa hivyo nguvu za shetani zimekuvamia, lakini amini Mungu, tubomoe zote kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amini kwa damu ya Yesu. Piga magoti nikuombee.
Nimepiga.
Baba, kwa jina la Yesu mwana wa Adamu, ninaachilia uwepo wako na nguvu zako za uponyaji kwa hii nyumba. Baba, ninakabidhi dada Mwisraeli mikononi mwako. Pepo la magonjwa yasiyo na tiba, Roho Mfalme wanaosukuma maji wakimwagilia, Jehova yakitiririka katika nyumba yake. Baba yangu, ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, we ni Mungu uishie, tenda mema ni kuabudu. Kwa Yesu nami nikiomba, amen. Nyumba yako ijawe neema, nyumba yako ifunguliwe, maisha yako yafunguliwe, watoto wako, kila mali popote ambapo palipo na shida, neno hili lifungue katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo, haleluya, nitapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo. Violet Auma. Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, haleluya, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Nimuone rafiki aliye Mwokozi nifikapo mwisho wa mwendo, haleluya, iyo natamani katika mbinguni nifikapo mwisho wa mwendo. Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo. Hello, Violet.
Hello.
Oh, volume, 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 Violet.
Hello.
Nikikupigia simu weka volume ya TV yako kidogo ikuwe kwa kiwango kizuri.
Wengine nikipiga simu mimi nakuwa na ibada yangu Efraith Nathia. Natafuta watu ambao nilisema nitawapigia jana. Yaani jana kuna mbaba ambaye ako sehemu inaitwa Senende. Alikuwa amewekwa pale sitting room na alikuwa aongei na amefunga macho. Lakini baada ya kumwombea kwa Mungu jana, juzi, jana akaamka, akaambia watu wake wampeleke nje kuota. Nimekonfirm anasema anaongea. Nataka tufuatilie na Mungu wa Israeli akamponye. Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, nakupata vizuri sasa. Nauliza hapo mahali mko panaitwaje?
Chepkwekwe.
Chepkekwei.
Eh.
Karibu na Senende ama
Unatoka Senende alafu unakuja Chepkwekwe.
unatoka Senende unakuja juu? Nataka kutuma pale pastor wangu akuje kuona, kwa sababu wakati ambapo nilikuwa na watoto wako Kibira ya wakasema mzee ni vigumu kidogo,
Eh.
na tukaomba Mungu. Nashukuru kwa sababu ulisema jana aliitisha kwenda nje,
Eh.
akafungua macho kwenda nje. Saa hizi anaweza ongea.
Anaongea mbali kidogo na chini unasikia ingine na ingine usikii.
So unasikia ingine na ingine. Nataka Mungu amfufue kuliko vile ilivyokuwa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka tumwaminie. Imagine anaweza pona hata kama mwili wako umetoboka, lakini Yesu alimrudisha Lazaro.
Umeoza. Ndio.
Inawezekana ushuhuda kwa watu wenu wakaona Mungu wa Edeni ni Mungu mwema.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mnaweza amini tu. Ambia yule brother aliye hapo pia asongee, nataka tuombe tu, akamwekea mkono wake kwa kichwa.
Ndio. Oh, class. Sasa yuko chuku yake ndio huyu.
Ya, mpatie.
Unaweza kuweka mkono. Hello?
Ya, weka, nataka waweke mkono wake kwa kichwa alafu nimuombee.
Aya, sawa.
Baba, kwa jina la Yesu, mwana wa Adamu, kwa uwezo na mamlaka, Bwana utendaye mema, kamponye mzee Mwisraeli. Baba akainuke na akatekeleze huduma yake kwa boma lake.
Ndio hiyo.
Baba, muondolee kila Bwana kila magonjwa yaliyomwataka.
Ndio hiyo.
Baba Yesu, muondolee mfalme aibu.
Ndio.
Baba, mtembelee kwa njia ya imani. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikisema amen.
Ndio. Amen.
Amen. Mungu awabariki. Nitatuma hapo mchungaji, nitampea hii namba.
Eh.
Akija akifika kwa boma pia nitamwelekeza cha kufanya. Amen.
Amen.
Lakini nashukuru kwa sababu kama alianza kuangalia na ameanza kuongea, basi Mungu ni mwema, amrudishie amani.
Ndio Yesu.
Asante.
Asante sana.
Ya, ilikuwa hivyo. Wale ambao wanajua sehemu hiyo wamesikia ni wapi? Wamesikia ni wapi? Kwa neno la Bwana tunashinda. Hiyo ndio inaitwa ibada ya sheri. Kuongea na simu, maana sometimes inafika mahali lazima tuongee. Tuongee tu vile tunaongea hivi. Hello?
Nimefika hapo.
Yes. Oh, anasema unasema umefika?
Nimefika sasa, kijana anajaribu kuchimba chimba lakini nabahatisha tu hapo.
Sio kubahatisha, simama katikati.
Katikati ya nyumba hiyo.
Yes. Alafu nimesema msibahatishe kuchimba, nataka mchimbe na msichimbe sana, jembe mbili mbili, lakini mchimbe kama, wacha niwaambie, futi 3 hapo katikati square. Maana mimi nikiwa nitachimba hapo, lakini mchimbe square ya futi 3, sawa? Na uchimbe ukitoa mchanga.
Tunatuona pale tuko.
Eh?
Nadhani unatuona mahali tuko.
Yeah. Sasa kama ninaona nilionaje mahali nyumba ime
Unatuona. Mtumishi, najua unatuona mahali tuko. Na kijana hapa anataka kunichimbia hapa hivi.
Ya, mchimbe futi 3 square.
Kwa hiyo tuwe katikati. Futi 3 square.
Haya.
Ananiuliza sasa, naona unaona mahali tuko sasa, si mimi ndio nimewaambia mahali nyumba ilibomolewa. Unajua wakati mwingine naonanga tu nakuona tu vile huko sasa. Haya, nasema nimwache niwapigie. Kwa hivyo usiwe kama Naaman, mtu wa kushuku, mtu wa kuona haitawezekana. Inawezekana. Mtazamaji wewe, wacha niwaombee. Baba, kwa jina la Yesu nakabidhi watazamaji wetu mbele zako, washirika wa imani. Baba yangu, tunapo mfalme fungia hapa ibada, tukiendelea katika vipindi zetu, katubariki tunapongoja mkesha, ukatuinue, ukatutie nguvu. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikisema amen. Mungu awabariki sana.